We mzee wewe, hivi wewe unajikuta nani wewe? Eh? Sitaki kusikiliza. Unakaa na deni langu, unakaa na hela zangu muda wote, alafu mimi unanichukulia hapo. Wewe unajikuta nani? Nataka uniambie. Hapa nilipo nadaiwa hela kila kona na madeni. Eh? Kausha damu nimo, mdogo wangu anadaiwa hela chuo na natakiwa ende shule, afu unaniletea pigo za We mzee. Wewe. Hivi wewe baba, unajisikiaje kukaa huko ndani hata hujalipa kodi? Eh? Yaani na ninajua unanisikia ila ni jeuri yako tu. Hivi hii nyumba unajua hata tofali lake moja inauzwa shilingi ngapi? We mzee, naongea na wewe na utoke huko ndani unipe hela yangu. He? Unataka kipindi unafikiria kujenga majumba kama haya, wewe ulikuwa unafanya starehe, unafikiria wanawake. Unadhani hivi unadhani rahisi kujenga nyumba kama hii? Naomba utoke huko ndani unieleze na unipe hela yangu. Cheki malapa yenyewe kwanza. Hapo ulipo na miaka zaidi ya 50. Huna mtoto, hujazaa na sijui kwenu na sijui, yani wewe baba wewe unatia aibu na nyinyi ndio mnaotuibia humu ndani vijiko. Juzi tu nimepoteza pale ndoo yangu, itakuwa ni wewe na fungua mlango nikague hiyo ndoo na hela yangu nipe na uame hapa. Ha? We mzee, ina maana ndio unisikie au jeuri? Baba yetu kahangaika kujenga hii nyumba, kasota. Afu wewe humo ndani unakuwa kama vile unisikii. Sasa hii nyumba ni ya kwangu na mimi ndo nimeachiwa. Wewe hiyo hela utaitoa na kuhama utahama. Shenzi. Baba yetu kahangaika kujenga hii nyumba, unavyoiona hivi yote nzuri, unakanyaga tiles, okay? Lakini wewe hela kutoa hutaki. Wewe hela yangu utatoa na kuhama utahama. Sitaki mimi wapangaji kama umekaa huko ndani unanipeana ovyo, sijui unakula nini afu hela yangu hutaki kunipa. Hivi wewe baba una akili? Hey, hii nyumba utanikoma. Mimi si ndo nimeachiwa? Wewe utanijuta, hela unatoa. Chefu na ninakusubiri. We mzee wewe, hivi wewe unajikuta nani wewe? Eh? Sitaki kusikiliza. Unakaa na deni langu, unakaa na hela zangu muda wote, alafu mimi unanichukulia hapo. Wewe unajikuta nani? Nataka uniambie. Hapa nilipo nadaiwa hela kila kona na madeni. Eh? Kausha damu nimo, mdogo wangu anadaiwa hela chuo na natakiwa ende shule, afu unaniletea pigo za
Kidogo mwanangu, nilikuwa niambie chizi. Mimi mwanangu hajanitumia hela, yuko Ulaya, ndio maana nashindwa kulipa.
Hapo kwanza nicheke. Wewe mwanao yupo Ulaya? Hebu rudia.
Yuko Ulaya, yuko Sweden.
Wewe ndo mwanao yupo Ulaya? Angekuwa Ulaya ungekuwa unaishi humu ndani babu, ungekuwa unaishi chuo cha kuchangia babu. Ndani una kila kitu. Shuka lenyewe uliniomba mimi. Alafu wewe usini oya, mimi nitakupiga kichwa ujue.
Ngoja kwambia mwanangu, mimi sikuwa nashindwa kupigana na wewe, ila mimi Sipendi tu kwa sababu naogopa matatizo.
Ah, nipige. Wewe si bondia? Nipige. Mimi mwenzako hizo mambo wewe umeanza 90, mimi 100.
Unasikia mimi sina kitu, ningekuwa na kitu hapa ningekupa. Unaona hata mimi kuna sina kitu. Nitakuwa niache nikafanye kazi afu nikirudi.
Oya, maneno hayo ni mageni kwa mgeni hapa Dar es Salaam. Umesikia? Ila kwa mimi nguli niliyepitia mambo yote, nimekaba, nimeiba, kila kitu nimefanya. Kwa hiyo huwezi ukanificha kwa chochote. Sio, umenielewa? Sasa sikia, nakupa kodi, nakusomesha. Ukirudi hapa jioni, nataka hela yangu. Na usipokuja na hela yangu, oya, unanielewa?
Niache nikafanye kazi.
Tulia basi nikusomee. Usipokuja hapa na hela yangu, oya, nakutupia vitu vyako, nenda Ngwinde huko kwenu kijijini. Wewe si mwanao upo Ulaya? Sasa utamfuata. Sio, unanielewa? Afu usiniangalie hivyo, shusha macho chini. Kuna deki. Yaani unadaiwa afu unamwangalia mtu anayekudai hivyo. Wewe. Shenzi. Ah, nenda kazini. Na ukirudi hela yangu naitaka. Oya.
Shikamoo.
Mazingira machafu, alifanyi usafi, yani mazee mengine bwana, yani ni kinyaa. Kaka 5,000 kata nisaidie. Mariamu ndugu yangu.
Be.
Vipi?
Safi.
Bado tunafagia.
Hebu ngoja kwanza. Wewe, mpangaji wako umemfanya nini? Maana nimemsalimia hata hajanitikia.
Ah. Wewe unajua dada yako. Ila nitakuelezea. Kwanza tuachane na hayo ya huyo mbabu. Nenda pale kanunue vitafunio tuje tunywe na chai.
Vitafunio tena na wakati ulisema kwamba pesa huna. Na ulisema kwamba tutakula mchana. Imekuwaje?
Nakupa mimi hela dada yako, nipo. Unawaza nini hapa mjini? Watu tushachekesha kitambo tu yani. Shika. Kalete vitumbua na wewe jinunulie unachokitaka. Mimi niletee vitumbua, sawa?
Sawa.
Aleta hapa. Nenda. Afu uwai. Uwai Mariamu.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi ndo mimi.
Hodi. Hodi.
Wewe nini unatusumbua tu na nyumba zetu? Ha?
Wema.
Kwema.
Ehe. Maana umenipigia simu yako kanitia pressure nikajua huku kuna mgonjwa, kuna mgonjwa.
Sasa nisikilize kwa umakini. Hivi wewe umezunguka nyumba zote ukuona pa kumpeleka yule minyama, si ndio? Umeamua kuniletea mimi hapa mzigo, yani umenishinda. Wewe unamjua marehemu mama yangu vizuri, yani unamjua marehemu baba yangu vizuri, unamjua mdogo wangu, unanijua mimi, tena mimi ndo unanijua sana. Umeelewa? Wewe sio kwanza kuniletea matatizo huku ndani. Mtu kwanza si ulimleta hapa akiwa bachelor, si ndio? Yule baba ndo bachelor kabisa. Hapa ninavyokuambia kitanda hana, ndoo hana, chochote kile kitu hana. Ana hizo hizo nguo alizovaa. Kwa hiyo kila siku kwa chooni ni huzuni, ni kifo. Umesikia?
Sasa hebu ngoja kwanza bibi. Mimi bwana umezungumza vitu vingi nimekusikia. Ila sijakuelewa. Hebu ongea nikuelewe. Shida iko wapi? Kuna tatizo gani? Mimi ndio mjumbe dalali, nikusaidie ni solve tatizo. Watu wengi mimi wananitegemea. Kwa nini kusikiliza peke yako kichwa kitauma? Na watu karibia 100 wanasubiria mimi siku ya leo nishughulikie na hao watu. Shida iko wapi?
Kwanza kitu anachonikera, ananipeana tu ndani kila siku jioni, naona anapita na vipaseli mara hivi maji, nakwambia anywe maji ya bomba, anakunywa maji ya kununua tena ya 700, anapita nayo kila siku.
Sasa mimi ngoja kwanza nikuulize wewe mama. Kwa hiyo shida ni vipaseli anavyoingia navyo ndani ambavyo vinakufanya wewe uone haya, upate wivu, ufikirie kuhusu kodi yako, au hiyo hela ambayo anatakiwa yeye alipe kodi ndio imsomeshe wewe mdogo wako.
Sikiliza nikukumbushe kitu hiki. Mimi mwenzako sina njia ndogo ndogo, upo, sina shida ndogo ndogo, nakula kila siku milo hii.
Tena ninachokitaka sembuse nianze kuona vipaseli, nianze kutolea macho. Siwezi tolea macho vipaseli vya ugali na nyanya chungu babu. Wewe unanioneje? Mimi hapa nilichokuitia kitu kikubwa. Nataka huyo minyama uzembe aame, anilipe kodi yangu ya miezi 3 ninayomdai, atoe kila kitu chake humu aame. Uko chooni kila siku anaacha mafurushi, mablungutu kila siku. Ha? Hivyo ni kunifanyia mimi hivi dalali mjumbe?
Ah! Ah! Yaani ameacha mzigo.
Ndio.
Ah! Yaani katika kosa kubwa sana alolifanya yule bwana ni kuacha mzigo chooni. Anaachaje mzigo? Yaani kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja usichokijua. Kama kafanya utaratibu huo, yaani lazima ahame kwa sababu mimi ni mjumbe dalali. Kwanza nikupe CV zangu usizozijua. Mimi lile bunge la Tanzania ndo nimelipangisha mimi. Serikali ilinifuata, subiri usimtie kibao. Serikali ilinifuata ikaniambia nataka sehemu ya kupanga ili iendeshe shughuli zake za kiserikali, nikapangisha bunge. Naambiwa walinifuata mimi, bwana dalali, tunakuomba tutafutie eneo sisi tufanyie bunge.
We.
Walikuwa wanalia vizuri.
Sina.
Nikamwambia msijali, punguzeni pressure, nyinyi mtapata. Ndio nikawapeleka kule, nikawapangia kule. Kwa hiyo kisheria kunakuwa na mwanasheria wa kiserikali, umeelewa vizuri eh? Mganga wa kiserikali, dalali wa kiserikali, kiongozi wa kiserikali, rais. Umeelewa vizuri? Sasa mimi serikali ya Tanzania kiujumla kwenye engo ya kiudalali inanitegemea mimi. Kwa hiyo usinione tu mimi hapa nipo labda ukanichukulia poa. Nikiacha kupangisha bunge, umeelewa vizuri? La kufanyia mikutano, sehemu za uwaziri, kufanyia mikutano, Ikulu nilipangisha mimi. Ndo baadaye wakanunua. Dalali vipi tunaweza tukanunua hapa? Nikaongea na rais kabisa. Sasa chukueni kwa sababu nishawapa nini? Fursa. Kwa mimi ni mtu mkubwa natoa fursa na mimi ndio Ikulu mwenyewe.
Kumbe mtu mkubwa.
Yaani Ikulu ndio mimi. Ndio akasema dalali vipi jina lako Ikulu? Nikamwambia chukueni. Kwa sababu nilikuwa na trendi ndio nikawatrendisha.
We.
Sio wewe ndio mimi. Tukiachana na hilo na lingine?
Sina lingine, ndo hayo tu.
Sasa mimi nikwambiaje, lakini kitu kingine usimdharau mtu usimjua binti. Umeona mimi? Mimi nina hela na mimi ndio kiongozi wa serikali na mimi ndio kila kitu na mimi nina vyeo vyote hapa nilipo, brigadier, sio nini nini, machinga nini, kila kitu ndio mimi. Alafu mimi usichokijua, baba yako namjua vizuri sana, mama yako namjua vizuri sana. Hata nyinyi mlivyokuwa wadogo wadogo nilikuwa nawalea, nishawatawaza, nishapewa muda wa kuwatawaza nyinyi, nilikuwa naingia na nyinyi ndani, nawatawazia ndani bila vizuri. Alafu nilikuwa nachukua, kuna muda naendesha gari ya baba yenu najiongeza, nilikuwa na nyinyi bila vizuri. Hasa wewe kama ulikuwa utakuwa na kumbukumbu wakati uko mdogo, nilikuwa najiongeza sana. Kwa hiyo ukiongea na mimi mjumbe dalali, usipandishe sauti kwa sababu mimi ndio mwenyewe. Alafu kitu kingine, yule bwana na mtoto wake mmoja yuko Marekani huko Amerika ni katikati hapa su Komoro su Bangladesh hapa katikati karibu su na Magomeni su nini hapa. Magomeni su wapi? Huko juu yupo.
Kwanza wewe bwana hana mtoto, anakaa wapi? Sijui mkoa gani, sijui nchi gani umesema?
Hapa katikati hapa juu hapa ukikata hivi nini juu juu huku.
Jamani, hana huyo mtoto. Angekuwa na mtoto angekuwa anaishi maisha magumu. Malapa yamechoka, yameisha, baba ananuka ukurutu yule, sijawahi kuona nchi hii.
Ah, wewe mama sikiza.
Mbovu.
Wewe unaongea sana. Umeelewa vizuri? Nishakujua una mdomo sana. Ngoja nikamfukuze.
Mimi ndio maana sipendi kabisa kuambia stori zangu. Sasa nikiwaambia kama mimi nishakuwa mwanajeshi kwenye kikosi cha mizinga atakuwaje?
We mzee wewe. Yaani ulivyojizima data. Hivi jana umekuja kibandani kwangu umekula hujanilipa hela yangu. Afu ulivyojituliza tafikiri sikudai.
Tusameane. Moja wakati nimemeza kula pale, nikapata matatizo ya kijamii bwana, nikabidi niondoke, lakini hela yako mimi nakupa. Nakupa.
Ndio usiongee sana.
Kwa nilikuwa na shilingi 5,000.
Yaani we baba kwa drama.
Hamna, nilikuwa nayo. Hela nilikuwa nayo, sio utani, nilikuwa nayo kabisa. Tena 5,000 nikasema hivi ikifika tu nianze kuja kukulipa. Unajua sasa hivi na nguo na mifuko mingi. Unaweza sikia na mdogo wangu. Mimi nachokuomba kitu kimoja, sawa? Wewe nenda, kuna jamaa hapa atakwenda ofisini anamdai shilingi 10,000. Akija nakupa hela yako.
Ila we baba una drama wewe. Yaani una drama ujue. Yaani sitaki kusikia wala sitaki kuelewa. Yaani kwanza kubwa zima, yani kichwa yani kibovu. Yaani nataka hela yangu siondoke hapa, nakwambia hivi ndo naweka masahani, yani siondoke.
Mimi sitaki cha baadaye, sitaki cha saa ngapi. Yaani tangia jana umekula chakula umeondoka bila kunilipa. Nimekuvumilia na kufuata sasa hivi hutaki kunipa hela yangu. Nataka hela yangu. Alafu unajikuta nani we mzee? Mwangalie kubwa zima kichwa boksi. Hivi wewe una akili wewe?
Nani kichwa box?
Wewe hapo mwangalie kubwa zima akili za kushikiwa. Eh? Yaani wewe unajua wewe ni mkubwa lakini huna hata akili wewe.
Eh? Wewe tuheshimiane. Nani mkuu wa box? Unasikia? Alafu nyinyi watu wa mtaa huu mnapenda sana kutukana na wanaume nyinyi wanawake. Mimi kwambiaje? Sasa mimi ngoja na mimi mbabe. Nimekwambia hivi, napiga hivi viatu nani navitengeneza. Kuna mtu atakuja kuchukua. Nenda bwana, nitakufuata baadaye.
Siondoki mpaka unipe hela yangu. Siondoki. Alafu unanyoshaje kidole alafu mimi nakudai? Unanyosha, yaani ile jeuri unaitolea wapi? Nataka hela yangu ndo niondoke hapa.
Wewe vipi? Hebu naomba nenda bwana, acha kuna nini? Unajua leo kama siku ya mikosi unajua. Hebu nakuomba tafadhali nenda.
Hiyo mikosi unaitaka wewe au wewe ndio mkosi wenyewe? Eh?
Mimi mkosi. Wewe dada, nitakwambia.
We vipi? Niache.
Wewe siku
Mwangalie. Yaani sikubali, wewe sukuma. Sikubali, mwangalie kwanza.
Wewe siku ya mikosi.
Mdogo anataka kufanya mkubwa mkubwa, anataka kunisababishia mimi nikawa
Mjumbe dala. Mjumbe sasa unakimbia nini jamani?
mbavu nini? Mtu ukimkuta na mawazo yake usimshtue.
Sasa mimi mjumbe nilikuwa nakuja kwako. Sasa wewe unanifuata nini?
Sasa kuja kwangu unataka kunishtua, ungeniua. Wananchi ningehudumia vipi? Sio ungeniletea nongwa? Sina kwambia kesi za watu je, zingekuwaje? Pumbavu. Omba samahani, omba samahani.
Mjumbe samahani, ila mimi nilikuwa nakuja kwako.
Haya, kuja kwangu kufanyaje sasa nishapokea msamaha?
Yaani mjumbe. Yaani kiukweli, yani leo siku yangu haijaenda vizuri kabisa. Hivi unajua lile libonge lile linashona viatu pale, si unalijua? Lile libonge linashona viatu afu akili zake ndogo uaga.
Mafundi viatu vibonge wako wengi, umeelewa vizuri? Na mimi pia kwa sababu ni mjumbe dalali, nishapangisha mafundi viatu sehemu wakashone viatu, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiniambia fundi viatu kibonge, sijui asiokuwa na akili, mafundi wasiokuwa na akili wako wengi, mafundi viatu wako wengi. Fundi kiatu yupi? Kwa sababu hata mimi sasa hivi hapa kuna fundi kiatu kanikera, ndio namfuata huko mbele, umeelewa vizuri? Kanikwaza. Sasa ukiniambia fundi kiatu si yupi, mimi nakuwa sielewi. Yupi?
Wewe ukimwona tu utamjua, yule akili zake haziko sawa. Hivi unajua mimi leo nimeenda kumdai, maana jana akaja kibandani kwangu, kala chakula akajizima data, kaondoka kama vile simdai. Nimemfuata leo kijiweni kwake. Nimemwambia nataka hela yangu, mara linajisakisaki, linanifanya mimi mtoto mdogo, alina hela. Mimi nimeliambia nataka hela yangu, siondoke bila kuchukua hela yangu. Si akanipiga. Hivi kweli mjumbe, hiyo ni haki? Mimi siwezi kukubali kabisa.
Kwa hiyo kwa sura ukimwona unamjua, si ndio?
Nikimwona namjua libonge hivi hapo akili zake ndogo.
Sasa sikiliza. Unamdai shilingi ngapi?
Namdai 2000.
Katika hiyo shilingi 2000 unayemdai, mimi utanipa shilingi 2500 kwa sababu mimi sasa hivi na cross route. Umeelewa vizuri? Nilikuwa naenda huku kwa fundi kiatu fulani kanikwaza, naenda kule kwenye kumshughulikia. Sasa kwa sababu wewe umenifanya mimi ni cross route na cross road, maana yake hapa. Maana yake kiserikali naiba. Umeelewa vizuri? Naiba route. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kisheria na kiserikali sio sawa kuiba route. Yaani kuacha kesi ya mtu mmoja na kufuata kesi ya mtu mwingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiserikali ku cross route ni kosa la kijinai. Ukifungwa manake unafungwa miaka 30. Umeelewa vizuri? Yaani kama kosa la ubakaji ndio ku cross route. Sawa sawa na gari iki cross road, umeelewa vizuri? Inaacha njia, traffic ikikamata manake 30. Unaacha pale kituoni. Sisi watu wa serikali najua. Kwa hiyo sasa kwa kosa alilofanya huyo bwana sio wewe. Kwa kosa alilofanya unamdai shilingi 2000, mimi kama mjumbe utanipa 2500, nitashughulikia kesi yako na faini atakula. Msala wasiwasi. Umesema patikana huko.
Kule kijiweni kwake kule, ukifika tu tunalikuta sasa hivi lipo.
Sasa huko kama nitalikuta sasa usijali. Sasa wewe tu cross route huku. Umeelewa vizuri? Hii mimi ndo nimesema kama mjumbe. Tuna cross huku, tunampitia nyuma nyuma. Wewe utanipa maelekezo sawa? Njia za huku zote mimi nazijua. Okay? Ah, twende. Mpumbavu kabisa huyu. Huyo wa pili amenikwaza huyu. Wewe ngoja. Lazima aeleze. Wapi?
Huyu hapa.
Ah. Aha.
Ah, bwana mheshimiwa mjumbe.
Mheshimiwa mjumbe kitu gani? Eh? Shenzi kabisa wewe. Hivyo una adabu wewe? Pumbavu. Mjumbe nini? Wewe bwana kwanza una makosa mengi. Kwa nini unafanya tabia hizo za kishenzi? Eh? Nimekuja nyumbani kwako, nimekutana pale una kosa kubwa sana. Mwenye nyumba yako amenishtakia baadhi ya vitu pale.
Nimekuja nimeuliza shida nini? Wanasema kabisa wewe umekunya pembeni. Na umekunya kwa nongwa ili mradi usilipe kodi kwa sababu unadaiwa. Unakunyaje pembeni?
Mimi mtu mzima bwana, siwezi kufanya hivyo mheshimiwa mjumbe.
Mtu mzima ndio usinye. Yaani nyinyi mnakuaga na nongwa, mkishaona mnadaiwa kodi sehemu, mnamkomoa mwenye nyumba, mnakunya ili mradi asafishe yeye. Kashaniambia zaidi ya mara 4 mara 5. Unakunya wewe tukula uli, lakini unakunya. Unyaji gani ule? Sasa kuuliza.
Mheshimiwa mjumbe, naomba na mimi unisikilize.
Zungumza.
Dada, naomba nisamehe.
Tena huyu usizungumze kama ni dada. Binti yeyote ukishampiga kisheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo sio dada, huyo unafananishwa na jambazi. Kama vile mwanajeshi au askari polisi akimpiga adui bunduki, maana yake yule adui sio rafiki tena, ni jambazi au gaidi. Mimi najua sheria na ndio maana mimi nikaitwa mjumbe dalali.
Basi dada, naomba tusameheane.
Wewe sio dada yako, unasikia? Sio dada yako. Huyu nimemkuta njiani analia. Anambia kabisa mimi nimepigwa mjumbe, afadhali nimekutana na wewe. Kwanza umenizalilisha. Muongo. Yaani kile cheo changu cha mjumbe wa taifa kinaanza kutoka. Kwa sababu mimi kabisa serikali inaniamini. Jina langu la Ikulu ndio la kwangu lilikuwa, serikali ikaniomba, ikaniambia tutumie jina lako la ujumbe liwe ndio Ikulu. Mimi nikaikubalia. Alafu wewe sasa unanizalilisha mimi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inione mimi sio kwa sababu yako wewe pumbavu moja. Kwa nini mpige mwanamke? Alafu sasa kwa mpumbavu eti unasema mwanangu mimi yuko nje ya nchi, nikirudi nitalipa kodi. Kumbe mwanao sio kwa Manzese, sio Magara Kizuiani, sio Sinza, sio Tandale kule anauza mchicha na nguo nadhani kule. Nishajua. Wewe unashindwa kulipa kodi ya 50,000. Alafu unakunya. Vipasali ndani unaingiza.
Unajua ukiongea watu wanasikia mjumbe.
Watu nini? Ulipompiga huyu watu walikuwa waone. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa kubwa sana mwanamke kumpiga mwanaume kumpiga mwanamke. Maana yake hapo umemvua nguo, umemweka uchi, umemweka mtupu. Sawa sawa na umemuona. Sasa wewe tunakwenda nyumbani, tunakwenda kuzungumza pale kidogo, ukishindwa na kupeleka polisi. Twende.
Basi ngoja nifunge ofisi yangu.
Hakuna cha kufunga, utafunga baadaye. Kesi kubwa hii. Twende.
Sasa mjumbe, ngoja
Useme mama mjumbe, msikie mimi nishakwambia mimi kabla ya ujumbe nilikuwa mwanajeshi mstaafu. Nilikuwa nimeenda vitani, nimepigana vita Iraki, Irani, nimepigana vita za Tandale kule. Twende.
sikiza ng'ombe, hebu niache. Hata mimi mwenyewe nikushakuwa mwanajeshi mstaafu.
Mwanajeshi gani? Mwanajeshi alikuwa na kitumbo kama hiko. Mwanajeshi alikuwa mnene, hata bastola anashindwa kukwepa. Usinitie mizuka, umesikia? Usinitie. Kwa taarifa yako, mimi ndo mtu ambaye nimepigana vita ya kwanza ya dunia. Umeelewa vizuri? Ndio mimi, usinione hivi. Mimi mwili wangu waga unabadilika badilika. Yaani unaweza kuona kama kijana, kumbe nimeenda age.
Basi niache. Unajua watu hapa wengi wataniona kama
Wengi wakuone wapi wakati unamzalisha huyu binti, watu walikuwa hawapo. Huyu pumbavu tu. Mimi napiga zangu vibao vya hivi. Ta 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 ta, uenda chini. Unaenda wewe, eh?
na pia niache.
Bwana, unaenda wewe. Unaenda wewe. Usipandishe mimi misuka yangu mimi. Nikaanza kukupaza blues. Twende, twende. Twende. Sijali, nasikia binti. Twende, sijali, huyu pumbavu tu. Twende. Twende.
Ni baba. Yaani leo geti limefungwa na kafunga dada. Kwa sababu kila siku una kazi ya kumkimbia tu hapa. Alafu hivyo mzee, mbona mimi unaniletea matatizo? Hivi unajua sasa hivi mimi ningekuwa chuo. Mpaka sasa hivi niko hapa kwa ajili yako.
Sawa mwanangu, unajua kwanza, kitu cha kwanza kiungwana, ama unisalimie mimi kama baba yako. Alafu kingine, mimi mwanangu yuko nje kama ninavyo, nitawatumieni hela. Baada ya siku mbili tatu nitawapeni hela.
Yaani hizo siku mbili tatu tangia anze kuzisema mpaka leo. Yaani kila siku unanyata unanyata kama mwizi.
Alafu kuhusu swala la elimu, hata mimi nimesoma.
Wakusoma utakuwa wewe. Kwa elimu gani? Darasa la 4 au la 3? Hivyo unavyojiona umesoma. Tulosoma sisi na unataka kunikatisha ndoto zangu kisa wewe hujasoma we baba. Yaani we baba una roho mbaya. Na kama huwezi kukaa humu ndani uhame.
Hey.
Wewe mzee unajua nimekuchoka. Mama yangu mimi. Umenyoa? Nani kakunyoa? Sina kuuliza.
Kuna watoto washikaji tu pale ukijiona umeniambia twende kwa umeninyoa na kiwembe, sio kama na nini.
We unapenda sana vitu vya mtelemko. Afu unanyoaje kwenye nyumba yangu nipo nakudai? Eh? Unanyoeje? Eti kuna watoto tu wamesema ona shati lake, ona. Yaani mdogo wangu mpaka sasa hivi yuko hapa, hajaenda chuo. Nakwambia siku nzima tuna hii hapa buku. Siku nzima tuna buku hii hapa, hatujui tunakula nini. Tunakudai, hutaki kutupa. Aya, unanyata unaenda wapi? Mimi ndo mama mjengo, nimefunga hapo. Yaani mimi ndo nifungue, wewe ndo utoke.
Basi naomba kitu kimoja. Naomba mnifungulie nikahangaike. Nikirudi hiyo nitapata tu hela.
Wewe usinipandishe maruhani akisukuma baba, usinipandishe. Si unanielewa?
Afu mwanangu, wewe na heshima mimi kama baba yako.
Babangu ashakufa, yuko chini kablini. Wewe huwezi kuwa babangu. Babangu alikuwa ananifanyia vile. Aya, na huko chooni sijaangalia, sijui patakuwaje. Kama umeacha mafurushi yako.
Basi haya maneno naomba yaishie mwisho. Naomba nifungulie niende nikahangaike.
Kabla sijakufungulia, naomba nikukumbushe kitu hiki kimoja. Usipokuja hapa na hela, na ninakupa siku hizi 2 days. Usipoleta hiyo hela baba, ni unaondoka. Yaani nakufungashia kila kitu hapa, unaondoka. Kwa sababu sisi hapa sio kituo cha misaada. Umeambiwa hapa sisi tunagawa misaada ya nyumba. Tuna shida na hela baba, sisi sio matajiri. Umeelewa? Usipoleta hiyo hela utamfuata huyo sijui nani yako, utafuata huko huko.
Basi naomba nifungulie.
Unavyokuwa mpole sasa. Ha? Shenzi. Haya. Nimesema uondoke. Ukatafute hizo hela. Ha, unadai wewe unakuja hapa umenyoa wewe vipi? Na wewe tuondoke.
Ila huyu baba huyu.
Na wewe nikukute siku umemfungulia hapa, nilikuwa nimefunga gate pata umana. Twende.
Hivi fundi, asubuhi wewe unaendaga wapi?
Ndugu yangu, pata matatizo kidogo ya kibinadamu.
Fundi, nimekuja asubuhi sijakukuta. Hivi sasa hivi nimekuja nimesema ngoja tu nikajaribu kama nitakukuta. Fundi, si unajua viatu kama vya wanafunzi vile? Eh? Nimepewa vile viatu vishonwe kwa pamoja. Nakuja asubuhi haupo. Unaniambia tena unajua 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 unajua.
Unajua jana hapa nilipata kidogo kesi. Nikakuja hapa kuta amefungua, unaona tu ameweka hapa kijiti, sijui imekuwaje.
Fundi, matatizo yako na viatu vya wanafunzi vinahusiana nini? Nimekuja hapa, nimekuja kuchukua viatu vya wanafunzi. Unavyoniambia, oh, kuna nyumbani, kuna moja, kuna mbili, naelewa nini? Mimi nahitaji viatu.
Viatu vimeibiwa.
Viatu vimeibiwa? Fundi, hivi unajua vile viatu kama ni vya gharama? Eh? Mimi niko boarding, wanafunzi wote wanakusanya viatu vinakuja vinashonwa kwa pamoja. Na ndio maana nimeamua nije nikupe dili wewe. Alafu leo unaniambia kirahisi rahisi viatu vimeibiwa. Fundi, unataka kunichanganya au sio? Wanafunzi wanavaa viatu gani shuleni? Eh? Hivi unafikiri mafundi wote sijawaona nikaamua kukuletea wewe?
Yaani najua wewe unanipaga riziki kila siku, lakini yaani mimi naona kama sijui mikosi, sijui inakuwaje, sijui inaniandama, sijui yaani hata sielewi yani. Unajua nikikaa hivi hata sielewi yani, naona kama kuna vitu yani kama sijui watu wananifanya makusudi, sijui kitu gani yani.
Fundi, usiniimbie mimi. Mimi hapa nimekuja kuchukua viatu. Mambo ya kuniambia mimi sijui siku mbili, sijui siku tatu, nakuwa sikuelewi fundi. Nisikilize. Naenda. Nitarudi unipe jibu la viatu. Viatu unaibiwa kirahisi?
Wewe mbona unanivuta hivyo? Eh? Unashindwa kumuita mtu, si utekaji huu?
Sasa mimi nimekuita mara ngapi unisikii mpaka
Umenihitaji mbona huu kama ni utekaji nyara? Yaani unamvuta mtu unataka kumteka vile. Unanizungusha hivi yani unataka kuniteka.
Samahani, lakini mimi nilikuwa naulizia vipi kuhusu ile swala langu.
Wewe una akili kweli wewe binti? Wewe sina kutosha. Yaani unapomwita mjumbe cha kwanza unatakiwa ujue kama mimi nina sifa katika hili eneo. Cha kwanza unatakiwa uniambie mjumbe shikamoo, nikuitikie marahaba, uhali gani? Wewe uniambie hali yangu ni njema. Baada ya hapo tuendelee mazungumzo. Pumbavu sana. Haya niamkie.
Samahani mjumbe, basi shikamoo.
Sio basi shikamoo. Yaani unaposema basi shikamoo, maana yake kama mimi nakuomba hiyo salamu na ilazimisha wakati wewe kuniamkia ndio nani ndio inavyotakiwa.
Sawa mjumbe, nimekuelewa. Shikamoo.
Marhaba. Ehe, binti, na shida gani?
Mjumbe, sasa vipi kuhusu ile swala langu? Sasa mbona yule fundi viatu bado hajanilipa hela yangu mimi? Na ulisema atanilipa, lakini mpaka sasa hivi kimya. Mi jamani, nataka haki yangu, japo ni hela ndogo, lakini kwangu ni hela kubwa sana kwa kweli. Mi siwezi kukubali kabisa.
Wewe ndio yule binti. Ujue nilikuwa nimekusahau. Yaani huwezi amini nilikuwa nimekusahau. Hapa ndio ulipokuwa unaongea nilikuwa navuta taswira. Kwani hajakuletea hela?
Mi hela hajaniletea bado.
Why? Eh?
Sasa mimi si ninakusikiliza wewe. Mimi hajaniletea hela yangu.
Wewe usiniambie habari za kunisikiliza mimi. Mimi nishia kukukabidhi sehemu. Unatakiwa wewe ndio udai. Yaani mimi nianze kushughulika na kesi za shilingi 2000 kwa ujumbe niliokuwa nao. Kesi ndogo ndogo 2000, 3000, 1500. Kesi ndogo ndogo. Yaani nianze kumfuata bonge kama yule ambaye anaonekana anakula sana. Kesi hiyo. Kwa hiyo umeshindwa kumfuata, si ndio? Anakusumbua.
Mjumbe, mimi nilishindwa, ndio maana nimekuja kwako.
No sweat. Sasa binti, mimi kama mjumbe wa hili eneo najua hauna cha kunipa. Sawa? Hauna pesa na tukiangalia kikawaida unaonekana ni binti moja mzuri. Angalia vizuri, una mvuto. Lakini siku zote unasemaje, mkono mtupu haulambwi. Yaani so mkono sasa. Najaribu kukupa tu kwa namna fulani. Chabule ni gari. Chabule ni gari. Sasa binti, mimi nilikuwa kuna sehemu naenda kidogo, sawa? Kama inawezekana, nifaulishe ili zoezi la huko, twende kwangu, tukakae kidogo, tuenjoy, mbele vizuri, unipe kitu roho inapenda, mbele vizuri, nikutumie kwa muda. Alafu ili swala lako nitalirekebisha kuanzia hapo. Alafu usichokijua, ukitoka kimapenzi na mjumbe unakuwa mwenyekiti. Yaani mimi nakuwa mjumbe, wewe si mke wangu, na kuuvisha cheo cha uwenyekiti. Hata mimi nikifika kwenye jimbo kule nitaanza kutia figisu figisu ili wewe upate nafasi. Sasa mwenyekiti aliyokuwa pale kidogo ana kamdomo anaifanya yuko serious, sio hivi na hivi. Sasa nitakupachika wewe cheo. Kuanzia hapo utakuwa mwenyekiti, mke wa mjumbe dalali, mama ntilie. Mwenyekiti, mke wa mjumbe dalali, mama ntilie, ndio wewe. Sasa tusipoteze muda sasa, mimi nadhani tunaweza tukaenda sasa.
We, uende na nani? Hivi mjumbe una akili kweli? Mimi nimekuja kudai haki yangu unaniambia masuala yako ya ajabu. Hivi wewe mbona mbaba mtu mzima lakini una akili wewe? Kwa hiyo ndo unatumiaga hiyo njia ili kuwapata wasichana eh? Sasa sikiliza nikwambie, mimi sio mwanamke wa hivyo. Sasa na nitakukomesha. Mkubwa mzima una hata akili wewe.
Ah? Au sio? Wewe binti. Wewe dem. Oya. Oya. Hiki kidem kinajichukuliaje kwani? Yaani wewe kwa taarifa yako una akili. Yaani unavyojichukulia hapo kama vile hujatumika wakati ushatumika mpaka na vikongwe. Kwa kazi yako ya mama ntilie wewe utakuwa hujatumika wewe bwana wewe. Ah. Hivi kinajichukuliaje?
Umesikia mjumbe dalali? Mimi mambo ya kihuni kwenye nyumba yangu sitaki. Umenielewa? Huyu mtu uliyeniletea hapa kaja kanyoa. Hivi kweli hiyo ni haki? Kanyoa kwenye nyumba yangu afu nipo ninamdai na amependeza. Hivi kweli? Afu mimi naomba tu uje hapa. Na kuomba uje kwa sababu nimeshindwa kuvumilia. Hapana. Mimi nao nasema nikuone hapa sasa hivi. Muone kichwa Mi sitaki kujua, nikuone. Ah. Aya sawa, nakusubiri. Mi sitaki ujinga.
Yaani binti hajanipa hata kuongea. Afu wananchi wa mtaa huu sio wakoje? Yaani kila kitu ni mimi tu. Kila kitu ni mimi tu. Kesi za 2000 mimi. Kesi za takataka mimi naletewa. Watu sio kikata umeme kwao mimi. Watu kugombania kodi mimi jamani. Hivi kweli kati ya wananchi wa hapa na mimi nani mwenye matatizo? Ile mimi na wao nani mwenye shida? Hapa nimeshtuka, mimi ndo nitakuwa na shida. Inawezekana mimi ndo nitakuwa na matatizo. Yaani wao wanaonekana wanaletea matatizo, kumbe mimi ndo na matatizo. Sababu situlii, silali, sipumziki, sili kwa amani. Kesi kama hii ya leo naweza nikazunguka siku nzima napata 2000 na mimi mke wangu nafika kule ananisumbua. Nilikuwa naenda sehemu nyingine, sasa hivi natakiwa niende sehemu nyingine. Ah, yaani ujumbe utanishinda. Mimi nasema sasa hivi ujumbe utanishinda. Wewe tu niende, mimi ujumbe utanishinda.
We mbaba, yaani umekaa kabisa umerelax mwenyewe. Hivi we baba, mi nataka hela yangu.
Umenitia mikosi sana. Unasikia? Baada jana kuletea kesi zako hizi. Wamekuja hapa vibaka wameiba. Ninyi kwa sababu sijui nyinyi mnajiita nyinyi wenyeji, sio wakuja. Mtufanyia hivi vitu vya ajabu ajabu, sio?
We mbaba, mikosi umeleta mwenye kwanza safi. Yaani safi sana. Hivi unafikiri mali za dhuluma zinadumu baba? Hizo 2000 unazotudhulumu sisi ndo zinazokupa laana wewe mpaka utoboi, na nakwambia bado watakuibia mpaka nguo. Nakwambia hivi, yani nataka hela yangu. Bila hivyo, yani misukosuko kibao na mikosi itakuendeleza wewe. Mjinga mkubwa wewe. Na leo nakwambia hivi, siondoki mpaka utakaponilipa hela yangu.
Unasikia kitu moja? Pesa yako sikupi na nenda popote. Maua ondoka.
Yaani nakwambia hivi.
Maua ondoka.
Yaani mimi nakudai afu unanifukuza fukuza. Hivi unafikiri utanipiga kama ulivyonipiga siku ile?
Maua! Maua! Hebu nenda. Hebu nenda.
Wewe unajidai umeshirikiana na mjumbe. Sasa subiria. Naenda kitengo kingine. Naenda kwa mwenyekiti. Huyo mjumbe wako sijui umempa rushwa, sijui umemfanya nini? Maana tangia nimempa kesi yangu hajaifuatilia. Nakwambia hivi, naenda ngazi zingine na nakwambia utanikoma. Hela yangu utanilipa. Nakwambia hivi hela utatoa. 2000 unaona ndogo? 2000 kwangu ni kubwa sana baba. Mimi kodi nalipaje? Nakwambia hivi utanikoma baba mkubwa wewe, liangalie kubwa zima akili za kushikia.
Mnasikia dogo zangu? Mimi ndio maana sipendi kuna dansi. Sasa hivi hakuna madansi. Dansi ilipigwa hapa miaka ya 70 ilipigwa wakati Franco amekuja hapa Tanzania. Vile vyombo pale uwanja Taifa pale shamba la bibi ile zamani inaitwa ile. Vyombo vilifungwa wiki 3. Franco huyo. Franco Luambo Makiadi. Huyo ni mwanamuziki nguli. Huyo alikuja na wanamuziki wanajua kuimba, kina Simaro Lutumba. Alikuja na jamaa moja anapiga trumpet, pap, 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 anaitwa Vicky Longomba. Huyo Vicky Longomba ndio baba yake Awilo huyo, Awilo huyo, Awilo huyo. Si unajua huyu Awilo Longomba huyo ndio baba yake. Alafu alikuwa na mtoto wake mwingine alipiga Tanzania anaitwa nani yule? Nani anaitwa yule alishakuwa na mtoto wake anaimba imba hapa. Lovi Longomba, Lovi. Na kingine mimi sipendi mipira ya Tanzania. Mipira mimi niliendaga kuangalia mimi mpira ulipigwa mwaka 86. Kombe la dunia hilo. Kameruni hiyo. Kameruni na Argentina. Goalkeeper Thomas Mkono ana madevu kama huyo. Huyo Mudi huyo kibonge, madevu hivi. Huyo alikuwa kidaka mpira kama kono la nyani ile. Yaani nyani ile kono lake ile anadaka mpira. Fullback Steven Tatawa, kuna Emmanuel Kunde, kuna Omambieke, kuna Mfede, kuna huyo, kuna mtu alikuwa anakujua kitu chake. Omambieke alikuwa na ndugu yake Andrew. Hapo Diego Maradona marehemu anacheza hapo akufunga goli. Hiyo mechi mimi katika Waafrika wachache nilokwenda mimi mmoja wapo, mimi nilikwenda.
Ndio maana sipendi kuhadisia hadisia habari zangu. Nikihadisia habari zangu naona kama muongo.
Ehe. Wewe bwana. Ah nini? Ah nini? Pumbavu. Wewe kwani unakuwa na kesi za ajabu ajabu, kesi zako zinakuwa zieleweki eleweki, mimi napata shida. Why? Eh? Umekuja kujificha huku kwenye kiofisi chako hiki. Yaani unakimbia nyumbani kwako, unakuja kujificha kwenye kiofisi chako cha viatu. Na kutafuta mimi wewe. Kwa nini unanipa shida? Kwa nini unanifanya mimi nisitulie nyumbani kwangu?
Sila mjumbe. Kumbe sisi watu wazima na wewe. Hizi kelele asili chochote. Mimi kwamba weka chini kwanza tuongee.
Bwana wewe usiniambie sisi watu wazima, kwani sisi wanawake? Mimi nikwambia sisi wanawake. Sisi wanaume. Yaani usiseme unajua mjumbe sisi ni watu wazima wanaume, kwani sisi ni wanawake?
Naomba tukae chini tuongee.
Sio tukae chini tuongee, unanikwaza sana wewe. Eh? Aha. Haya nimeshakaa sasa. Unasemaje kitu kingine ambacho nataka mimi nikusikilize?
Mjumbe. Ni maongezi marefu sana. Na tukianza kuongea hapa leo hayatakuisha. Sana ofisi yangu.
Naiona ndio. Sijafungua au? Ofisi yako hujafungua. Hujafungua mwenyewe. Sasa ukiniambia si unaona ofisi yangu, mimi ndo nikwambie fungua. Hujafungua. Swala lililoleta hapa ni swala hilo ambalo umelifanya asubuhi. Kila siku nakutana na kesi zako wewe za kipumbavu. Unanijutisha. Nashindwa kufanya kazi zangu mimi, kula vizuri, nakutana na kesi zako. Kila siku wewe tu kwenye ile nyumba yenu. Mambo gani hayo? Ama yaani kilicholeta hapa ni wewe kuhama ili mimi niendelee na shughuli zingine. Sasa mimi nakuja kwenye kile kijumba kile, nafika pale, hakuna ninachokipata. Eh? Naongea na kile kibindi kile kidogo, kinaongea maneno ya ajabu ajabu, maneno ya kipumbavu. Nitakichapa vibao. Mwisho wa siku mimi sheria itakuwa juu yangu wakati mimi niko juu ya sheria. Na wananijua serikali. Na mimi mmoja kati ya watu ambao nilikuwepo katika utunzi wa sheria za Tanzania. Sijui kama unajua. Sijui kama unaelewa hilo.
Mjumbe, sisi ni wanaume. Na wanaume tunapitia sana kwenye majanga mengi. Sasa na wewe kama kiongozi, wakati mwingine uwe na star, uwe unaongea lugha nzuri na sasa mimi unajua mimi ni mtu mzima, wakati mwingine unaponishout shout mimi huwa sipendi. Mimi nachoomba kitu kimoja. Mimi kwenye ofisi yangu hapa kuna uharibifu. Na sijui nani kafanya uharibifu. Na bado wewe unanipa mizigo mizito. Niza twende hapo mara kidogo hapa tukaongee kwa Mduma.
Yaani wewe nachokiona hapa unataka kuleta system za rushwa. Ndio nachokiona hapa. Unipeleke hapo siku ya Mduma mara mimi pale unifanye unavyofanya pale ili nionekane sio. Nisikie nikwambie. Sheria ya Tanzania haina mzee, haina kijana wala mtoto. Mtu yeyote akikosea lazima ahukumiwe. Yaani maana yake huyo mtu anastahili adhabu. Unawajibika. Ukikosea sheria utawajibika. Haijalishi mtoto au mtu mzima. Na ndio maana unaweza kukuta mtoto ana miaka labda 10, 12, lakini akikosea sheria jela. Mzee ana umri wa uzee, yani umri wake ushaenda, anakaribia kwenda kufa, akikosea atakufia jela.
Sikiza mjumbe, sisi ni wanaume. Mimi nimepitia kwenye wakati mgumu sana, usione hapa nimefikia. Unajua nilipotokea, unajua napokuelekea. Niza twende pale mara kwa Mduma tukaongea. Kama uko tayari twende. Kama uko tayari basi endelea na shughuli zako.
Subiri wewe. Mfuko wako uko vizuri? Yaani mimi sitaki niende sehemu nikifika pale nianze mimi kukamatwa nini pale? Kama mtu anakamatwa ugoni. Nianze kusumbuliwa sumbuliwa.
Wewe unanichukulia jibu.
Uko vizuri? Maana sio kama kodi imeshindwa kulipa tu pale. Unanipeleka mara pale mimi nikaonekana sio pale. Uko vizuri? Bigi. Uko vizuri?
Wewe twende.
Yaani hapo kuna serikali kwanza, kwa sababu umeongea jambo hilo sawa, tukaongea vizuri sawa. Bigi, haya ndio maana mambo ambayo tunatakiwa tuongee bwana. Atwende bwana. Yaani napenda vitu kama hivyo bwana. Mfuko uko vizuri tutaenda.
Kilikuu, hivi yule mjumbe yupo pale? Maana nimetoka pale kwake sijamkuta.
Hivyo mbaba wewe, unajielewa kweli? Mm? Unaniuliza mimi habari za mjumbe. Mjumbe nakaa naye nyumba moja? Ah? Mjumbe ana sehemu yake ya kulala na mimi nina nyumbani kwangu nalala. Ujirani wewe tatizo, si ndio? Mbona nishangaze hivyo mimi wewe?
Una mambo ya ajabu ajabu kwa umenisimamisha kwa sababu kuniuliza tu habari za mjumbe, si ndio?
Hapana Kilikuu.
Kumbe
Najua Kilikuu, unajua wewe unakaa naye jirani pale. Na najua kabisa unamjua vizuri kabisa. Na ndio maana nikakuulizia. Au nimefanya vibaya?
nimeamka kwangu na nimeondoka nyumbani kwangu, wewe sijui kama yupo au yupo. Sasa unakugongea mtu mlango kwa sababu yako. Wewe vipi?
Basi Kilikuu, tuachane na habari hizo. Vipi kuhusu lile jibu langu?
Ombi lako gani? Ombi lako gani?
Kilikuu, sio kama sijaona wanawake wengine. Nimeona wapo wengi tu. Unajua mimi nakusumbua kwa sababu wewe una vitu vyangu ninavyovipenda. Umenielewa? Mimi huwa sipendi wale wanawake mabonge mabonge. Mimi nataka wanawake vimodo kama nyinyi. Mimi ni mtu wa vitoto. Sio naenda kuchukua mtu hata tuendani bwana. Unaweza ukatembea naye mtu, wewe upo na mama yako. Mimi sio vitu vyangu. Kilikuu, nipe nafasi, nipe muda, unione mimi upendo wangu juu yako. Sawa mamangu?
Unakumbuka mara mwisho nilikwambia nini?
Nakumbuka
Nukuu nilikwambia nini?
uliniambia nitafute pesa, nikizipata ndio nikutafute wewe.
Utafute pesa. Ukishazipata hizo pesa unitafute. Umeshazipata hizo pesa? Nilikwambia kuanzia 50,000 na kuendelea ndio unaweza ukanipata mimi. Nikimaanisha unakuja na pesa naziweka kwenye mfuko wangu. Sawa baba? Baada ya hapo tunaondoka. Utafanya kila unachojisikia. Utazagamua asubuhi, mchana, jioni. Sawa? Baada ya hapo nitaoga. Umeelewa? Na nitaondoka zangu. Ukinihitaji tena kwa siku nyingine, unatafuta tena pesa, unakuja nayo. Na kila siku dau linapanda. Kwa sababu mimi nishakuona ni mchezaji. Anahitaji awe hivyo. Cha pili, wewe sio vitu vyangu.
Usikia mjumbe?
Mm.
Nyinyi mnanichukulia mimi ndivyo sivyo.
Mm.
Mbona mimi hata mwenye baa mduma hapa, mimi naweza nikanywa hapa bila sina hela nikanywa tu. Nimewaambia mtoto wangu akituma hela kutoka huko Ulaya nitalipa hiyo pesa. Sina shida mimi ya pesa. Ndio maana mjumbe nakuleta hapa unywe ili tuzoeane. Unajua ukishazoeana mtu kwenye pombe mnazoeana taratibu taratibu. Piga kwanza cheers.
Asio.
Kwanza mjumbe, naomba nikwambie kitu.
Mm.
Ile kesi ya kumpiga mwanamke ile ningefungwa. Ningefungwa. Lakini wewe umenitetea.
Oh, unajua nini? Unajua mimi kuna vitu huwa sivipendi. Kuna siku moja nilikuwa nimetulia kule, wala bwana sasa yule kijana akawa anasema eti yule mpangaji sijui hataki kulipa sijui kodi. Sasa wewe unasema kuhusu kodi ipi? Unaelewa vizuri?
Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi kuna vitu sivipendi, kuna vitu navipenda. Ila sijui wananichukuliaje mtaa. Hivyo wananichukuliaje? Wananichukuliaje?
Wewe sikiza, kuanzia sasa hivi naozungumza mimi na wewe, pale utakaa hautahama milele daima.
Milele.
Ile nyimbo inaimbwa mimi na wewe mpaka kifo, mimi na wewe mpaka kifo. Ah!
Yuko mjumbe. Mjumbe. Mjumbe, wewe kabila gani? Unajua mimi nakaga hata sikuelewi.
Mimi bwana na makabila mengi.
Aha.
Mimi Mzaramo, mimi huyo huyo Mluguru, mimi Mmakonde, Ndengereko, Muha.
Lakini nachopenda kwa sababu wewe ni Mzaramo ndio mwenye mji huu, mimi nakuomba hela ikitoka kutoka mwanangu Ulaya, nakwambia ukweli, tutatumia hapa, tutatumia.
Sawa. Dunia yetu, dunia ndogo. Haiwezekani mtoto kama yule hakuna kodi. Wewe udaiwi.
We muhudumu, hebu leta tatu tatu, hebu leta tatu tatu, kama change imebaki basi. Wakuja mami, weka mami, weka mami, hebu leta tatu tatu, hebu leta tatu tatu, kama change imepita basi.
Mudumu! Mudumu! Ah!
Mjumbe wa, mjumbe ye, mjumbe wa, mjumbe, mjumbe.
Ukiwa na mjumbe kama mimi, hasa maeneo kama haya, ni maarufu.
Mjumbe takiwa usome sana.
Mimi
Ukisoma sana mjumbe unakuwa mjinga.
ndio maana nimeishia darasa 7. Ujumbe wangu nimepataje?
Kwa uchawi.
Nimeenda kwenye kilinge.
Najua.
Nilipofika pale nikamkanga mgombea mwenzangu, nikamkanga mwenyekiti,
Twende. Mjumbe, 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 mjumbe.
twende twende twende.
Lakini mjumbe, unajua uzuri wa mjumbe ibaa imara. Yaani hapa unaweza kanywa hata kesho.
Unakunywa leo unalipa.
Mimi mjumbe na kunywaga hapa mpaka mwanangu alete pesa. Hebu leta tatu tatu.
Twende twende
Hebu leta tatu tatu, kama imebaki basi.
twende
Ndio basi. Weka pesa. Ndio mjumbe.
twende
Hebu leta tatu tatu. Hebu leta tatu tatu, kama imebaki basi.
twende.
Ndio weka pesa.
Hayo. Sikia, mimi ndio mjumbe, mimi ndio mtu nayeamua.
Mjumbe, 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 mjumbe. Wewe mjumbe wa milele. Kaa chini kwanza kidogo.
Subiri, ngoja ngoja.
Subiri. Unasikia? Wewe. Hii nini?
Nini hiyo?
Hii. Basi.
We mbavu, leta hiyo.
Kama nikupe kianzio.
Hii inaitwa kifungua uchumba, sio rushwa.
Sio rushwa.
Rushwa umpi mjumbe. Naelewa vizuri? Mimi ndio sasa. Mimi nadhani
Taratibu.
ngoja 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 wewe, mimi serikali kuu.
Taratibu, taratibu.
Umeelewa? Mimi ndio serikali kuu. Umeelewa?
Taratibu.
Hapa kila kitu kiko sawa wewe, usizalilishe pumbavu. Sasa mimi nadhani kikao kimeisha. Taki jamhuri nilikuta hapa, niliona nafanya mambo sio sio. Umeelewa?
Sasa hiyo kwangu.
We, usizungumze hivyo pumbavu. Sasa utamwambia huyo mhudumu atakuja kuchukua, sawa? Utamletea kesho, sawa? Hapa hakuna kesi, haibiwi mtu, akabi mtu. Okay? Kibongo pumbavu.
Ila dada, mi naona haina haja kwenda huko kwa mwenyekiti, kwa sababu tushaongea naye kasema kwamba hiyo pesa ana na anatafuta na nia kabisa ya kulipa anavyoonekana. Kwa nini tu tusimvumilie? Afu kukosa ni jambo la kawaida. Hata wewe mwenyewe kuna siku nyingine siwaga unakosa. Tumvumilie, tuangalie uongo wake huu wa siku hizi mbili.
Kwanza nimekuita hapa kwa sababu hii, mimi mwenzako nimeshoka kuvumilia kwa sababu namuona mtu anapendeza ndani ya nyumba yangu.
Yaani kwanza amenyoa vizuri. Leo inaniuma sana. Afu mtu nipo ninamdai. Hivi ungekuwa ni wewe mjumbe dalali ungefanya nini? Eh? Halafu kitu kingine mimi ninavyomuona huyo mtu hana dalili ya kuhama hapa. Sio leo wala kesho. Kwanza asubuhi yenyewe alikuwa ananyata. Ananikimbia baba, upo. Bahati nzuri nikawa nimefunga geti. Nisingekuwa nimefunga geti la sivyo nisingemfokea.
Kwa hiyo sasa mimi labda nikuulize swali moja, sawa bidada. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mpaka sasa hivi kodi yako hajakulipa.
Sijalipwa eh?
Why? Why?
Why? Si kama unavyomjua yule baba ni Mswahili. Yaani ni mzee wa mjini mjini, yaani mambo yake ni hivi hivi. Mimi sasa hapa yani nimeshachoka, nimempa siku hizi aniletee hela yangu.
Kwa nini alipi kodi? Ndio swali la kwanza. Swali la pili, kisheria, kiserikali, ukiwa ulipi kodi sehemu, utakiwi kupendeza. Yaani kama vile kazi za muhindi. Ukifanya kazi kwa muhindi, utakiwi kuwa na simu nzuri. Kwa mchina utakiwi kuwa na simu nzuri. Ukiwa na simu nzuri, maana yake kibarua kinaota nyasi.
Yes.
Kwa hiyo kiserikali huyo bwana amekosea. Ameikosea serikali ya Jamhuri ya Muungano. Amenikosea mimi mjumbe dalali. Kwa sababu mimi anazalisha. Matukio yake anafanya ni ya kihuni. Unawezaje kujua kwenye nyumba kama hii wakati unadaiwa? Wenzako wakiwa wanadaiwa, hata chooni unatakiwa uende kwa minyato. Unanyata kidogo, unaenda chooni kujisaidia. Mwenye nyumba asikuone. Yeye anajisaidia kwa kujiachia. Anavaa nguo nzuri. Kanywaje?
Afu wewe naye wewe.
Kanywaje? Nakuuliza.
Kanyoa hivi jamani, kanyoa hivi hapa zimebaki kidogo kidogo, ila nisikiliza kwanza.
Yaani wewe ngoja kwanza, punguza mdomo wewe mdada, nikija kwako hapa mimi ndo napataga shughuli. Kanyoa hivi ndio nini? Hivi ni kijola, hivi usongo, hivi kitu gani?
Yaani sasa nisikilize.
Ukizungumza na mimi mjumbe dalali, unatakiwa ujue kabisa, unatakiwa uzungumze kisheria.
Nisikilize kwa umakini na ikuingia akilini. Kanyoa hivi. Huku hivi zimenyoleka, yani zimebakia kidogo kidogo, hapa katikati zipo kama nyingi nyingi hivi, ndo alivyonyoa.
Yaani hapa mimi napata matatizo makubwa sana hata kwenye maelezo. Kanyoa hivi, nimebaki kidogo, yaani kama vile mtu kavaa mawani, yuko wapi?
Kaenda ofisini kwake kule kwenye viatu.
Punguza mdomo, namfuata huko, sasa hivi atahama. Kuanzia siku ya leo anahama sasa.
Nishakuchoka.
Kanichoka. Hakuna chochote unachonipa.
Afu wewe mjinga mkubwa uniwezi. Mimi hapa mjini nina nyumba yangu. Wewe unibebeishi kwa chochote. Wewe.
Sikuwezi wapi wewe, nishakuweza toka utotoni, wakati nilikuwa nakutawaza mimi una umri mdogo mdogo na kutawaza na baba yako alikuwa ananiamini, baba yako bwege pumbavu kabla haja nini kitu gani?
Fanya nini?
Silikuwa nakutawaza.
Shenzi wewe.
Nikuweza mara ngapi shezi mwenyewe? Na nakwambiaje, naenda kula rushwa, utaona nitakachokifanya.
Unasemaje mjinga wewe? Wewe kuninyosha uwezi, mimi kubwa jinga mimi, wewe unaanzia wapi?
Kunyosha siwezi. Sishakunyosha.
Wewe nini mjinga mkubwa wewe? Unasemaje?
Sishakunyosha.
Afu huyu mbaba wewe unasemaje?
Kabla hujakuwa mrembo nishakunyosha na kujua vizuri, serikali imeshindwa kukugundua.
Hey! Wewe utanieleza umeninyosha vipi mjinga mkubwa wewe?
Pumbavu wewe.
Yaani lili baba, mimi siliiti tena. Hivi Mariamu, una akili kweli wewe? Eh? Sina kuuliza. Unahisi ile nyumba ni nyumba ya misaada, kila mtu anaweza akaja akakaa bure, akaeni akaenjoy life, si ndio? Kumbuka hiyo hela ninayoisotea hapa ili yeye hatupe hiyo hela, ni kwa ajili yako wewe ili uende shule. Mimi leo naonekana taila, si ndio? Hiyo hiyo hela mimi sasa hivi sina hata mia, na hilo swala unalielewa. Maisha yangu ni magumu. Wewe hapo unanitegemea nikulishe, ule, mimi nile, uvae, upake mafuta, ununue sabuni, ufulie hivyo vinjunga vyako, unaniona mimi sina akili. Eh? Aya, hujaenda shule hapo. Mwezi mzima huko hapa nyumbani. Umeenda shule wewe? Eh? Sina kuuliza Mariamu. Umeenda? Hujaenda. Na yote ni kwa sababu ya nani? Ya yule baba yule mwenye minyama. Alafu leo hii eti, oh dada tumsamehe, atakuja tu atatoa. Nani kasema? Sasa kama unataka hivyo, mimi sasa hivi hapa nachukua mguu wangu narudi nyumbani. Naenda kukaa, naenda kulala. Umesikia? Alafu mambo mengine yote yatakayoendelea pale nyumbani, sijui swala la kula, sijui swala la shule, sijui swala la nini, sihusiki. Utapambana kivyako maana ushakuwa mtu mzima.
Lakini mimi nimekwambia sio kwa ubaya, kwa sababu mtu ashaomba tumvumilie. Kwani tusimvumilie siku mbili, kwani zina wingi gani?
Unasemaje wewe? Narudia tena, sihusiki kwenye kitu chochote kinachokuhusu wewe. Utajilipia hata hiyo ada mwenyewe.
Ah, basi basi, twende.
Nini? Hivyo hivyo ndo unavyotakiwa uwe. Unatakiwa ukomae kiakili, kwa sababu haya maisha yanahitaji mdogo wangu huruma. Wewe unaweza ukamwonea huyo huruma leo na kesho kutwa ile nyumba yametushinda, tumeiuza, tuna hela ya kula, tukienda huko na sisi tutafanyiwa hivi hivi. Umeelewa? Tena wewe, mimi nahisi mimi nisingeachiwa hiyo nyumba, wewe ungekuwa unawakalisha watu bure. Sasa tunaenda kwa mwenyekiti. Haya, twende.
Bwana fundi, nimepokea malalamiko yako kutoka kwa watu tofauti tofauti, na kila mtu aliyekuja kuleta malalamiko yake hakuwa anakuelezea kwa mazuri.
Baba mwenyekiti, nikwambie kitu kimoja. Ni labda kwa sababu hapa ni mgeni, lakini naomba nakwambia kweli. Sina matatizo yoyote na mtu yoyote. Mimi sina kabisa matatizo. Ni mtu ambaye naishi kufuata taratibu za nchi.
Sasa
Salama, karibu.
asante. Mwenyekiti, mimi nina shida.
Sawa, karibu.
Tena bora nimemkuta mtu mwenyewe yupo hapa hapa. Sawa. Mwenyekiti, huyu bwana mwizi wa viatu. Anajifanya fundi viatu, kumbe si chochote si lolote, ni mwizi wa viatu. Nimempelekea viatu vya wanafunzi. Unajua mimi niko bodi. Wanafunzi huwa wanakusanya viatu vyote vibovu, wananikabidhi mimi, napeleka kwa fundi kushona. Kwa hiyo nikaona ngoja nimpe mchongo huyu fundi. Nimekuja asubuhi sijamkuta. Naenda mchana namkuta, anachonijibu hakieleweki. Anadai viatu vimeibiwa. Viatu vinaibiwaje?
Lakini brother, nishakwambia taarifa nishapeleka polisi na nimemwambia nipe siku mbili tatu, kila kitu kitaenda vizuri tu.
Kijana, bila shaka umemsikia fundi, amesharipoti juu ya tukio lililomkuta na kuibiwa pia viatu vyako.
Mwenyekiti, uchunguzi na viatu vya wanafunzi vinahusiana nini? Eh? Wanafunzi wanahitaji viatu waendelee na shule. Yeye anasema asubirie uchunguzi siku mbili. Uchunguzi una nini? Yaani unahusiana nini kwenye viatu vya? Mimi nataka viatu.
Sawa, tunafahamu hilo kwamba ni viatu vya wanafunzi, lakini tukio la kuibiwa kwa huyu bwana ameshaliripoti. Kwa mimi nikuombe tupe siku 2 au siku 3 kama alivyosema yeye mwenyewe, uchunguzi ukikamilika, naamini unaweza ukalipwa. Fundi, umeona hilo ni tatizo?
Na nitarekebisha mheshimiwa, nitarekebisha, sina shaka naye, kwa sababu swala limeshaenda polisi na polisi wanafanyia uchunguzi.
Ndugu, mimi nikuombe.
Bigi, we Bigi wewe. Kaa hivyo hivyo ndani ya minyama uzembe yako. Najua kabisa upo umejificha. Hutaki kutoka nje kwa sababu ya kwangu mimi nakudai. Sasa haiwezekani mimi unizagamue bure, nikija kugongea mlango unajitia haupo. Sasa nakwambia kabisa, naondoka, lakini bala langu sio dogo. Sawa, mjini hakuna cha bure, kila kitu kinalipiwa. Kazi yako tu kuchukua watoto watu unawatumia huko unaacha. Sasa mimi kwangu mbugi step, naondoka. Ila jua kabisa ili balaa umelianzisha halitoisha leo.
Mwenyekiti, habari yako?
Salama, habari?
Nzuri. Yaani afadhali nimekukuta. Yaani mwenyekiti, kiukweli huyu baba, yaani nashukuru Mungu nimemkuta hapa.
Mwenyekiti, samahani kidogo. Naomba unisikilize, kama umemaliza niondoke.
Niko na jambo kidogo namalizia hapa. Ungenisubiri hapo nje mara moja. Nimalizane na hawa afu nawe nitakuita.
Haya sawa.
Sasa ndugu, nikuombe kama alivyosema mzee hapa, tumpe hizo siku 3, alafu urudi hapa tena. Nitamwita na yeye mwenyewe, tutakaa chini tutayamaliza. Najua ni tatizo kweli, kwa sababu jambo sio la kwako.
Mheshimiwa, huyu ana matatizo. Natumai hata wadada waliokuwa nje wamekuja kwa ajili ya huyu. Mimi nitakuja siku uliyopanga.
Sawa, nashukuru. Binti, pita. Ehe, binti, nakusikiliza.
Yaani kiukweli mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kumshtaki huyu mzee.
Huyu mzee kuna siku kaja kula chakula kwenye kibanda changu, lakini cha ajabu kaondoka bila kulipa. Nimemfuata kibandani kwake, ananipiga mimi. Kweli mwenyekiti huyu ni wa kunipiga mie? Mimi siwezi kukubali. Nimemfuata huyo mjumbe wake, nakwambia mjumbe hanisikilizi wala nini. Mimi siwezi kukubali. Huenda hata kampanga maneno ya uongo huyo mjumbe. Mimi ninachotaka hapa ni hela yangu.
Mwenyekiti, mdada mimi kama kati ya mkosi. Yaani baada ya tukio tu hilo, sio kwa watuma wenzake wamekuja kuiba pale. Ndio chanzo cha matatizo yote.
Fundi, mbona ufanani na hiyo ambayo unashutumiwa nayo? Iwe kweli ni wakula chakula na kutokulipa? Hebu angalia wadada kama hawa wanajitafutia wenyewe.
Kesho nitampitishia.
Sasa sio utampitishia hiyo hela.
Alo. Yaani nimetoka kwa huyu jamaa yako ambao ameniunganishia siku ile. Nimegonga mlango zaidi ya mara tatu, hajanifungulia. Inamaanisha kwamba ananikimbia kwa sababu leo sio mara ya kwanza. Hivi huyu mtu yukoje? Na yeye ananiunganishia mtu wa ajabu ajabu sana. Yaani usiku umeniambia huyu mtu ukilala naye sijui atakulipa. Anachonilipa hakuna. Toka siku ile mpaka leo hakuna hela ambayo imeingia wala sijapata hela ya sabuni. Kwa hiyo mlikuwa mmepanga issue za ajabu ajabu, si ndio? Kwamba mimi niende anizagamue bure ili nyie mpate faida. Maana hiyo ni faida. Sasa mimi bala langu waga liishiaje hapa? Mimi masuala yangu mwenzio aendagi kidogo kidogo. Yaani nikiamua yangu nimeamua. Vunja glasi nivunje chupa. Sina baya. Sina nielewa. Sasa nitakachokiamua sio siri yangu tu. Na wewe pia nitakushirikisha. Nikimaanisha kwamba utahusika kwa sababu wewe ndio ambao ulikuwa umeniunganishia huyu mtu. Sawa? Naelekea kwa mwenyekiti, ataenda kujua kila kitu. Maana mwenyekiti sitakiwa kujua mambo ya kijinga kijinga. Mimi ndo naenda kumwambia kilichokuwepo na kinachoendelea na kinachofuata. Mimi ndo naenda kumwambia.
Mwenyekiti, huyu ndio yule mzee ambaye hana akili vizuri.
Ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza. Mbona kama mnaingia tu kama kwenu hivi? Hii ni ofisi ya serikali, ina utaratibu wake. Sawa dada zangu?
Haya sawa, una utaratibu ndio. Lakini na sisi unapaswa utusikilize shida zetu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Mimi labda niwaombe. Msubiri hapo dakika moja. Nimalizane na dada hapa na nyinyi nawaita. Hamna shida.
For sure dakika moja.
Dakika moja tu.
Hey, twende hapo nje.
Umejuaje?
Tuondoke.
Mwenyekiti, kiukweli huyu baba ndo mwenye shida. Wewe mwenyewe si umesikia kila mtu kesi kwa huyu baba. Hivi huyu mzee ana akili kweli? Hivi mbona mkubwa lakini hana akili huyu baba? Mimi ninachotaka siwezi, yani mimi siwezi nikakubali, nataka hela yangu.
Umesikia fundi? Sio kwamba hiyo pesa unatakiwa umpelekee yeye. Hapana, ilete hapa. Kesho asubuhi ilete hapa. Sawa?
Sawa. Tafanya.
Dada, kesho asubuhi pesa yako ataileta hapa. Kwa hiyo wewe asubuhi jihimu, njoo hapa uje uchukue pesa yako. Sawa dada?
Mimi nimekuelewa.
Haya, nakuomba uende. Kazi njema. Haya kina dada anaingia.
Ehe. Hey. Yaani kwanza kabisa kabla sijatulia mwenyekiti, huyu mzee kanisababishia matatizo kwenye nyumba yangu. Hapo alipo ninamdai hela ya miezi hii mitatu. Kaenda kunyoa akapendeza, hela yangu hajanipa. Hapo kuna mjinga mwenzake ndo sio wanapanga vikao wanashauriana wanidhulumu, anaitwa dalali mjumbe. Ndugu, wanachonifanyia sio kitu kizuri.
Mwenyekiti, mimi nikiambia hivi, mtoto wangu yuko Ulaya. Nitawaletea hiyo hela yao wakileta.
We baba, leo una mtoto Ulaya wewe. Tangu lini? Hata kusingizia mtoto una. Kwanza wewe baba unataka kuniharibia ndoto zangu.
Basa. Basa jamani, dada zangu. Sasa mnavyopiga kelele, mnavyopayuka na mnafahamu hii ni ofisi ya serikali za mitaa. Nadhani watu wengine waliokuwa nje hapo watasemaje? Tafadhali naomba muwasilishe kile ambacho mnakiona kwenu ndio sahihi kwa utaratibu, kwa kutulia na kwa sauti ya chini kabisa.
Sawa, nisikilize sasa kwa umakini. Naanza. Yaani hapa sitaki kukatishwa kwa sababu naongea kistaarabu. Huyu mzee ninamdai 50,000 50,000 hizi za miezi mitatu. Kosa la pili, kila siku anaacha chooni kwangu mitulinga upo. Kosa la tatu, anaingia chumbani kwangu mimi ndani kwangu na vipaseli. Kosa la nne, kanyoa vizuri na ninamdai.
Kosa la tano, mdogo wangu hajaenda shule kwa sababu yake yeye na minyama yake. Upo? Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Ikiwezekana hiyo hela itoe sasa hivi.
Kiukweli jambo lenu sio jepesi la kulimaliza kirahisi namna hii. Mimi niwaombe mwende kesho mje ili tuje tumalize tatizo hili. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Sawa.
Samahani, ani wajapo. Yaani unatakiwa umshughulikie atoe hela. Yaani hapo nipo serious. Sasa. Karibu. Salama, nikusaidie nini?
Samahani, kuna mbaba nilikuwa namuulizia mnene mnene hivi mweusi, ni fundi viatu. Sijui nimemkuta.
Kwani wewe nani?
Mimi ni mwalimu wa boarding.
Ulikuwa na shida gani naye?
Huyu bwana fundi viatu, kuna viatu vya wanafunzi nilimpelekea akashone. Sasa cha ajabu viatu vyenyewe ya kushona, na nikamrudia baadaye akaniambia vimeibiwa. Umenielewa? Nilienda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia kwamba njoo siku nyingine, na siku yenyewe ndo leo. Lakini cha ajabu nimefika kwa mwenyekiti, mwenyekiti sijamkuta. Nikaona ngoja niulizie kwa huyu baba fundi viatu anapokaa, ndo nikaelekezwa hapa.
Yaani hata hujakosea, ndo hapa hapa anapokaa, ila sasa hivi hayupo. Alafu sasa huyo baba sio wewe tu ndugu yangu, mimi mwenyewe hapa nina majanga naye mengi, na mdai kodi ya miezi
Mitatu.
hataki kuhama. Si afadhali wewe viatu unaweza hata ukaenda Karume ukanunua 10,000 10,000. Mimi namdai 150,000. Umenielewa? Chooni hapo tu nakutajia tu matatizo yanayonisibu juu yake. Chooni kila siku anaacha mizigo. Aya, wewe kwenye nyumba yako unaweza ukampangisha mtu anakuja na vipaseli, sio anajidai yeye ndo anapendeza kuliko wewe, unaweza? Upo unamdai, unaweza? Wewe mimi sikuweza, hamna. Umeelewa? Nikachukua hatua. Nikasema ngoja nimuite dalali mjumbe. Umeelewa? Nimemuita yule baba bwana, nikajua akili zake ziko sawa. Nimemuelezea nipo namtegemea yeye ndo anisaidie. Ha. Kesi imefikia wapi? Nimeachwa mataa, nipo nahangaika naye kang'ania ndani kwangu. Nikasema yote 9 10. Nikasema ngoja niende kwa mwenyekiti. Nimeenda kwa mwenyekiti kama ulivyosema. Nimeambiwa nitalipwa, yaani kila kitu changu nitakipata, lakini mpaka sasa hivi ni kimya na sijui nitumie njia gani ili kumuondoa humu ndani. Ni ananitia uzito.
Unajua dadangu, kama nilivyokuambia mimi ni mwalimu na vile viatu vya wanafunzi, na hivi shule zimeshafunguliwa, wanafunzi wanategemea vile viatu ili wapate kuja shule, watavaa nini?
Kwanza kabisa pole. Wewe naye umelala sana kama uji wa mgonjwa. Yaani umelala. Wewe unioni mimi? Mimi nimekaa kimandonga mtu kazi. Yaani hapa akija nywe ninaweza nikamkaba, nikamtia vitisho, bado akiendelea, akienda kwa barabarani anakumbuka mimi ninamdai. Sasa mimi nachotaka mimi na wewe tuwe timu hii, timu moja. Hapa tuungane, tujue tunafanya nini ili tupate vitu vyetu. Mimi nipate laki yangu na nusu, wewe upate viatu vyako baba, alafu kila mtu apite hivi. Umesikia? Tuungane tufanye kazi pamoja. Nikishapata laki yangu na nusu, ukishapata viatu vyako unapita hivi, mimi nakula hivi. Umesikia? Kwa sababu huyu mwenyekiti na huyu dalali mjumbe, mimi naona lao ni hili moja.
Moja.
Kwa sababu gani? Wewe mtu gani eti unapeleka kila siku malalamiko usikilizwe? Hawa wanakula rushwa. Yaani sio kweli. Kwa sisi ambao hatuna hela za kuwapa rushwa tutakomaa. Hapa cha kufanya ndio hivyo. Sio, umeelewa?
Sawa, mimi naondoka, ila baadaye nitarudi. Umenielewa? Na usimwambie kama nilikuja hapa. Sawa. Na ikitokea kama nimekuja hapa sijamkuta, basi kuna jambo mimi na wewe tutaongea ili tujue haki zetu tunazipataje mimi na wewe.
Sawa, na uje kweli. Sio kwamba mimi najua nipo na wewe alafu kumbe haupo na mimi. Haya, karibu siku nyingine.
Ehe, mdogo wangu, vipi kuhusu ile swala lako? Yule fundi viatu amekubali kulipa pesa yako?
Amna, hajanilipa, lakini nilienda kwa mwenyekiti nikaongea naye. Mwenyekiti akasema akipata hiyo hela nitaifuata kwake kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ndo nasubiri hapa niende nikaichukue hela yangu.
Unajua jambo lako linachekesha sana. Yaani umetoka hapa umeenda hadi kwa mwenyekiti, na wewe fundi viatu umemkuta hadi kwa mwenyekiti, kashindwa kukulipa hela yako, kasema hela ataiacha pale kwa mwenyekiti uifuate. Kwanza mwenyekiti mwenyewe anachekesha, alishindwa nini kukulipa hiyo 2000? Alafu huyo jamaa akipeleka ofisini pale aichukue yeye mwenyewe mwenyekiti. Yaani viongozi wengine kweli ni vituko. Yaani mwenyekiti kashindwa kukupa 2000 jamani, 2000. Bara. Ndugu yangu, mimi cha kushauri, hebu achana na hilo swala. Huyo fundi viatu atakuumiza kichwa, atakupotezea muda wako. Achana na hiyo hela, msamee tu, kwani 2000 kitu gani na wewe naye? Unakaa unang'ang'ania 2000, 2000 wewe inakusaidia nini? Msamee, achana naye. Unaenda huko kwenye maofisi huko ya kijiji kujizalilisha tu ndugu yangu.
Yaani kiukweli dadangu, mimi siwezi kusamehe hela hata siku moja. Kazi yenyewe nayoifanya hiyo ya mgawani, malipo 4,000 kwa siku. Aya, hiyo 2,000 nayomdai nimepata 2,000. Mimi siwezi kwa kweli.
Hivi humu ndani kuna kitu ambacho hupati? Si unakula unashiba, kuvaa vizuri unavaa unapendeza. Ah, kitu gani ambacho humu ndani wewe hujakipata? Labda umekikosa mpaka unaenda huko unakitafuta kwa shida, unafanya kazi ya mama ntilie, kazi za kuhangaika, sikudhalilishana huko. Unajua unanizalisha mimi dada yako jamani. Maisha yetu hayaendani kabisa na kazi unayofanya ndugu yangu. Kwani usiachane na kazi hiyo jamani?
Sawa dadangu, hapa kuna maisha mazuri, kuna hela nakula, lakini mimi siwezi nikakutegemea wewe kila siku. Kuna leo na kesho. Haya, leo umeanguka, mimi ninafanyaje? Alafu hizi hela sio zangu, ni za kwako, na mimi najifunza kutafuta cha kwangu. Siwezi kila siku nikawa nakutegemea wewe. Ukiangalia mwenyewe umri unaenda.
Unajua wewe hiyo elimu yako hiyo sio ya sheria hiyo, nakwambia yaani imeshakaa kichwani mwako. Muda wote wewe unawaza hela tu jamani. Hata kama unawaza hela ndio kazi ya mama ntilie jamani, kazi za ubwabwa kweli jamani. Hapo sasa ni wewe. Ni maamuzi ni yako. Nakupa option mbili. Achana na hiyo kazi ya mama ntilie, nifanye kazi, nikutafutie kazi ya maana. Sawa, hiyo kazi haiendani kabisa na maisha yetu hapa nyumbani. Si unanielewa?
Alafu kingine, usidharau kazi dada. Hata hao mama ntilie unaowasema wanatamani kuwa na pesa na maisha mazuri. Kila kazi ni kazi. Alafu inabidi umuombe Mungu msamaha. Hizo dharau zako hizo uzipunguze dadangu, sio vizuri.
Huyu fundi utapeli kashauzoea. Kwa jinsi wanavyonichengesha chengesha na mwenyekiti, wanaonekana wote lao moja. Kwa sababu nikimpigia yule fundi simu yangu ashiki, nikimpigia mwenyekiti simu yangu ashiki. Na hata wakikuta miss call hawanitafuti kabisa. Sasa basi, mimi nimekuja hapa kwa mara ya mwisho na nimekuja kukwambia kitu. Kwa sababu wale wote wameshaungana. Sasa mimi nina rafiki yangu afande. Nataka niende nikamuelekeze kila kitu. Nikamuelezee kila kitu juu ya kupata mimi mali zangu. Umenielewa? Nikishazungumza naye nitamuelekeza aje hapa. Sawa? Nitamuelekeza aje hapa kama atamkuta au kama atakukuta wewe. Umenielewa? Ili kila kitu kiende sawa, tujue mimi na wewe tunapataje haki yetu. Baada ya kuja hapa, wewe sasa inatakiwa umpe ushirikiano wa kutosha. Umenielewa?
Ila usisahau kitu kimoja, huyo afande anapokuja hapa hajitambulishe, maana mimi sinaga dogo, alafu hii dunia imeharibika, watu siku hizi ni majambazi.
Ni kweli ulichosema. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaja hapa akajitambulisha askari na nini, kumbe akawa tapeli. Umeelewa? Na mimi nitamwambia, umeelewa? Atafika hapa atajitambulisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Alafu Unaitwa nani? Yaani maana tumeongea tu sijui unaitwa nani, hujui naitwa nani.
Nitakuwa uanze kuniambia jina lako naitwa nani?
Aya, sawa. Mimi naitwa Miss Lecho mrembo, yani ukizunguka kitongoji chote hiki hamna mtu mwenye sura kama yangu nzuri. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ticha Magula.
Jina zuri, unajua ni Samboi. Ila mimi na imani haujaoa. Si haujaoa? Tuachane na hayo. Mimi na imani lakini kabisa haujaoa. Ila ngoja kwanza tumalize haya mambo, tutaongea mengi.
Sawa. Nitamwelekeza yule afande aje. Kikubwa wewe utakuwa umeonyesha ushirikiano. Umeelewa?
Sawa teacher. Sasa unashtuka nini? Wewe naye hujui kujiongeza? Yaani wewe unaniboa.
Acha mimi niende.
Haya.
Ngoja tushughulikie hili swala, mambo mengine yote yatakuwa sawa.
Sawa.
Sawa?
Ufike salama. Ufunge hilo geti.
Bonge! Mtumiwa! Mwizi! Mwizi wengine wakaa kwenye hiyo wanakisha kuwa mwizi hapo nakaa ndani ya geti. Sidharau za kudharau nchi hizi. Mwizi. Uko chini ya ulinzi.
Nani unataka kuniharibia nyumba yako? Bonge, bonge, bonge.
Nani kakusuka kwanza? Kakusuka kichwa chenyewe kama nywele hazitakaa sawa hizi. Nani kakusuka msukoni akakuchagulia nani we dada? Yaani msuko wa design hiyo kuna vichwa vinakaa, msuko unakaa. Ndio maana natoka bila nidhamu.
Hebu ongea kilichokuleta hapa.
Haya, okay. Naitwa Afande Karokola. Natoka kituo cha kati.
Nasemaje?
Naomba nimpate Bonge.
Hayupo.
Hii binti unaikiangalia sura unaionaje? Hii ni ya kupiga tarumbeta hii. Hii ni ya kupiga mnanda. Hii ni ya kumembeleza mtu. Hapa naongea kwa herufi kubwa, kwa na maanisha. Huyu bwana Bonge anatafutwa, nishamtafuta ofisini kwake, nishamtafuta kazini kwake, nishamtafuta sehemu anakojishughulisha, nishamtafuta sehemu anakojihangaishia. Maanisha na maanisha sehemu za kazi zote nishamfight. Hapa nimekuja hapa bwana Bonge, naomba mtoe humu ndani.
We baba, mimi nimeshasema huyo bwana Bonge hapa hayupo. Mimi mwenyewe nina mashtaka yangu, ana kesi zangu sijamsomea. Kwa hiyo kama yupo humu ndani mimi nimficha kwa sababu zipi? Siwezi kumficha, naomba tu unielewe. Nina shughuli nyingi sana za kufanya.
Ah. Sasa jeshi la polisi likigundua kwamba kuna namna fulani binti anataka kuidanganya serikali, utahusika katika hilo. Lakini kuna kitu umekizungumzia kizuri zaidi kwamba na wewe una mashtaka yake, si ndio? Kwa hiyo jeshi la polisi linasema hivi, kanuni A kundi B, kama una tatizo lolote na shida yote na mtu, toa ushirikiano. Kwa hiyo kama na yeye anawasumbua bwana Bonge, inabidi utoe ushirikiano wowote. Sawa bibie?
Nimekuelewa, umemaliza au?
Nimalize wapi wakati tunaingia kwenye vitu vya msingi? Hapo tulikuwa tunamtafuta Bonge, niko katika sasa kutambua wewe unaitwa nani?
Naitwa Lecho.
Lecho. Mbona kina Lecho wengi hawana mwanya, wewe una mwanya. Wewe Lecho wapi? Mbona kina Lecho wengi hawana mwanya? Wewe ni Lecho ambao una mwanya wa hapa ambao unakusaidia hata kama una mafua unaweza kupumua kiurahisi. Sasa binti, ipo hivi. Mimi unazungumza na mimi sio kama wale maskari. Unaweza kuona kazi na sio niko pepere pepere au kaniona mweusi kwa macho ya nyama. Macho ya roho mimi mweupe kama wewe. Sawa bibi eh? Of course mimi ni mkuu wa kituo pale. Naitwa Afande Karokola. Kama ulishasikiaga mtu ambaye kuna meli ilizama Bukoma akaitoa akaileta Kigamboni, ndio kile kivuko ambacho watu wanavuka kutoka feri kwenda kule, ndio mimi. Na historia kidogo kubwa. Si askari ambaye anajitafuta, ni tayari nishajipata. Kwa namna hiyo ninataka swali la msingi sana, tusidanganyane. Umri ulikuwa sio umri wa kudanganya. Umeolewa?
Sijaolewa.
Hii ndio point ya kina dada, hata kama ukiolewa wanaikata. Na mimi nikaanza kwenye mikwala, nikakuleta kwanza kwamba nina kazi na hivi na hivi. Sasa sikia bibie, tusiende mbali. Usione kama natumia hiyo, wewe sema tumia kisosado, tumia kisosado, mimi simu kubwa iko nyumbani. Weka namba yako. Sawa bibie?
Sawa.
Na hii ipo katika utaratibu wa kijeshi. Lazima unapofika kwa raia lazima utambue kwamba huyu mtu namna gani. Andika namba tuwasiliane.
Ila hata sio kubwa, unajifanya una hela ndio hatari.
Ndio hiyo. Hii mwaka kuna bonge.
Wewe humo hamna.
Ah, sasa bibie, mbona namba ulionipa? Hii muda wote, dakika yote, hata simu ikita mamako na ikawatana na simu yangu, anza kwangu ndio ipate ndio upokee. Sawa? Ya bi mkubwa wako ile unaachana nao unapokea kwa kamanda. Hiyo nayo ipo kisheria. Sasa jichanganye.